If I was deputy president, I would resign na kusema tutaonana mundu kwa mundu. But you cannot, unatumia the same taxpayers' money, unakalia kimambavu, unamtusi rais wako, hamuelewani, inaonekana kama mambo ya utoto. Thika is very important to the economy of this country. Tuseme ukweli. Ukweli usemwe usisemwe. Kwa hivyo mimi vile watu wa Kilifi wamefanya, Kilifi County, as na administration ya governor wa Kilifi iko Kilifi Town, lakini county assembly ya Kilifi ukutana Malindi. My proposal therefore, can you think that Governor Nyoro will continue to operate from Kiambu, but the county assembly of Kiambu County meets in Thika? Hiyo ni proposal yangu. Huwezi, you can't wish away the importance of Thika.
Mtoto ukisomesha apate shanda ya law, unampatia wheelbarrow akimaliza. Kazi ni kazi. Kijana akisoma digrii anapata daktari, unampatia wheelbarrow, unamwambia kazi ni kazi. Kuna mama anasomesha mtoto wake, anamfikishia huko ndiye ampatie wheelbarrow. Si kila mzazi anasomesha na anataka mtoto atimize ndoto yake, aweze kuwa ile kitu anataka, si ndio? Hata yule ako na wheelbarrow angetaka awe na gari.
Kitu imefanya mimi mwenyewe niseme hata kwetu Murang'a sisimami kiti kwa sababu nataka haki katika hii nchi ya Kenya. Na mumeona watu ambao wakisukumwa, wakiona kama wameendelea kupoteza kura, wanaanza makasiriko. Wamama hai. Wamama hai. Kuna mtu aliambia mheshimiwa ambaye ni waziri na yeye anatafuta kiti cha urais, anasema ati yeye hachapangi wamama, lakini tabia zake tunazijua. Huyo ni mtu wa kupiga watu makofi. Mumemsikia alisema karibu apige rais wa nchi makofi. Akapatana waziri Matiang'i, karibu ampige makofi. Tena waziri wa Malo ndio huyo. Sasa niwaulize, kama anataka kuchapa kofi rais ambaye ameshikilia wadhifa wakati huu, na wewe akikutana na wewe atakufanya nini?